Bwana Yesu asifiwe. Tuko sehemu ya 5. Huu ni ushuhuda mrefu kidogo wa huyu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Curtis Earthquake Kelley, ambaye katika safari yake akiwa duniani alikuwa mpigana ngumi, akaja akapitia mambo mengi ya dunia pamoja na kutumia madawa, kuuza madawa ya kulevya, na zaidi kuliko yote alifundishwa kuwa mchawi wa kupitia watu, baba yake ambaye alikuwa ni mtu wa Haiti, nchi ya Haiti. Alifundishwa uchawi kwa miaka kama 11 hivi akiwa mdogo, 10 au 11 kama sikosei, akiwa mdogo, na baadaye akaja kukutana na Mungu. Kwa hiyo hapa tuko sehemu ya 5. Alikuja akatumia madawa ya kulevya kupita kiasi, yani shetani alikuwa anamsemesha akamshawishi ajaribu kutumia madawa ya kulevya kwa sababu anataka sasa kuingia kuyauza ili awe anaingiza pesa nyingi zaidi alivyokuwa anaingiza sasa hivi. Wakati huo alikuwa anaingiza kama 300 kwa siku 2-3, akaambiwa ataingiza hata maelfu kwa siku chache. Akatumia madawa akachanganya na pombe na vitu vingine, kwa hiyo akapata sehemu ya 3 itakueleza jinsi ambavyo alikaribia kufa, ndipo akaanza kupelekwa kuzimu. Sasa hapa amerudishwa nyumbani kutoka hospitali alikokuwa amefungiwa kwenye wodi ya vichaa. Tutaendelea.
Felt like I was in an airplane.
Akasema alipolala aliona kama yuko kwenye ndege.
Airplane. In an airplane.
Akawa anashangaa.
So I finally woke myself out of it. I said, this is horrible.
Akaamka.
I want to be up there in the clouds. And so when I opened my eyes, I looked straight ahead, and there was a little angel in the room with me.
Akafungua macho, akaangalia mbele yake. Kulikuwa kuna malaika, sio mkubwa sana, yani kiwango cha kawaida tu hivi,
Little angel. And I said, what are you doing here?
mdogo kwa jinsi anavyojua malaika.
You know what I am. I'm a sorcerer.
Akasema, wewe ni nani? Wewe unajua mimi ni mchawi,
And he said, I was sent from heaven
nimetumwa kutoka mbinguni. Malaika akamjibu, kukulinda.
to protect you. And he mentioned the name of a demon that controlled the lost souls in hell.
Akataja jina ya shetani
And he said, he's coming to take you back to hell.
anayetawala nafsi kule kuzimu.
He said, but he can't have you. Your mother's prayers and you being chosen by God, he can't have you.
Anakuja kukuchukua, hatapata nafasi. Mama yako ameomba, usiogope, usiogope.
He said, don't fear. Do not be afraid. You cannot. He said, God sent me from the throne to protect you.
Mungu amenituma kutoka kiti cha enzi, wewe umechaguliwa maalum.
You're specially chosen. I said, chosen? How can I be chosen?
Akasema, nimechaguliwa vipi?
You know what I do.
Wewe unajua ninachofanya mimi, vitu ninavyovifanya.
He never argued. He never said nothing.
Hakunibishia wala kunijibu.
And I said, give me my pistol. I said, where my pistol?
Nikamwambia nipe pisto yangu.
Where my pistol?
Pisto yangu iko wapi?
That dog can't talk. He don't know nothing about my pistol.
Sasa yule mbwa nilikuwa naye pale, mbwa wangu hasikii wala haelewi.
So I said, I'll shoot so many holes in him, he'll whistle on his way back to hell.
Akija nitampiga bunduki, nimtoe mashimo, atarudi huko huko kuzimu.
When the wind blow, he'll whistle. I'll shoot him so many times because I only believe in hollow point bullets.
Alikuwa hana neno, alikuwa anaongea sasa.
I mean, the little, little hole in the front and big giant hole in the back.
Akasema bunduki yake ilikuwa inaweza katengeneza shimo kwa mtu, ikaingia mbele ikatokea kwa nyuma kwenye kifua.
I'll make him whistle real. Angel never said nothing. He said, you're talking nuts.
Malaika kunijibu, akasema usiogope.
He said, don't fear. Next thing you know, I hear all of the living room being torn apart.
Kilichotokea nikasikia sebuleni kwa mama kuna vurugwa, viti, TV vina masikio, taa zinatoka ukutani.
Tables turned over, TV burst open, and lights and everything snatched out of the wall. It was like, what in the world is going on in there?
Akasema nini kinaendelea?
Now, I can't walk because my optic nerve burned out my legs temporarily at that point.
Yaani vurugu, na siwezi kutembea kwa sababu yale madawa yalikuwa ameniharibu miguu, siwezi kutembea.
So I heard it, my dog said, Arr.
Nikasikia mbwa anasema hiyo sauti, kama vile kuna hatari.
And I said, what's wrong? Be chill, be still. You know what to do.
Nikasema tulia, nikamwambia mbwa tulia, unajua cha kufanya.
Now, he was especially trained dog.
Maana alikuwa amefundishwa, ni mbwa wa ulinzi, kwa sababu ya aina ya biashara alikuwa anaifanya, alikuwa ni mbwa wa ulinzi kumlinda yeye kama mtu anayefanya uhalifu.
Nobody can get next to me. Nobody can kill you almost. He was a special trained attack dog. Because I'm, like I say, I'm in the world. I have to have these protections, my pistol and my trained protector, because you never know who's going to try and take you out.
Na anasema alikuwa duniani, alikuwa anahitaji ulinzi wa jinsi hiyo. Kwa sababu hujui nani atajaribu kuja kukuua.
So
Kwa ni biashara za aina hiyo alikuwa anafanya.
next thing I know, here steps in this room, this big old gray thing with a club in his hand coming towards me.
Kilichofuata nikasikia jitu linaingia ndani ya chumba alichokuwa amelala na rungu kubwa mkononi, ananisogelea.
I'm like, oh, that thing, that's that thing that was in hell when I was down there about a month or so ago.
Nikasema hili si ndio nililiona kule chini kuzimu, hili anakuja kuniua tena.
He's coming to kill me. He said, I checked the record books of hell, the annals of hell.
Pepo likasema nimecheki rekodi kule kuzimu, kwa sababu moja nyingine eti umetoroka, nimekuja kukurudisha.
Somehow you escaped. I'm here to take you back. And then my dog jumped up, the hair in his back went up, and the angel still in the room.
Mbwa wangu akasimama, yuko wima tayari.
He never left the room.
Malaika bado yuko pale kwenye chumba, hakusogea.
The angel still in the room. He said, don't fear.
Akasema nimekwambia usiogope, hawezi kukugusa, usiogope, usiogope, tulia.
He can't touch you. Don't fear. Relax. God sent me to protect you.
Mungu amenituma nikulinde.
Now the angel is smaller.
Malaika kwa kipimo
Watch this now. The angel is smaller than the demon that came up the staircase.
alikuwa mdogo kuliko lile lipepo lililoingia kwenye kile chumba.
Isaiah 29:4 and Proverbs 5:5.
Isaya 29:4 na Mithali 5 5.
He's smaller. Smaller than that demon.
Alikuwa ni mdogo kuliko lile pepo lililoingia.
He's like David and Goliath.
Ilikuwa kama Daudi na Goliath.
God ain't stopped when he did the first David. He got angels like David.
Mungu ana malaika wa kiwango kama hicho, kama kiwango cha Daudi wakati ule.
And my dog went after him. He tried to go around my dog. My dog was protected. The angel said, don't fear.
Akaja malaika akasema usiogope. Lile pepo likawa linajaribu kuzunguka zunguka kama vile kunifikia, lakini kama vile kuna kitu huyo unamzuia.
So I relaxed and watched the show. I watched the show. Oh, glory. I watched God do my mother's prayers and his choosing.
Nilimuona Mungu akinifanyia maajabu siku hiyo.
And that demon, big old gray ugly demon, had a club big as my head, gonna hit me in my head and take me down to the pits of hell.
Lile lipepo na rungu lake mkononi, alikuwa na mpango wa kunigonga kichwani aniburuze kurudi na mimi kule kuzimu.
And I wasn't even saved, but it's the effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
The veil that God put over me because of my mother's prayers.
Maombi, yani wigo ule mama aliyekuwa ameniwekea, maombi ya mama yangu mzazi yalinihifadhi siku hiyo.
That demon shook his head. I'll never forget it.
Lile lipepo sitasahau, likatikisa kichwa, siwezi kukugusa, umelindwa.
He shook his head. He said, I can't touch you. You're protected. And he turned around and he walked back in that living room that he had tore up.
Likageuka likaondoka kurudi kwenye ile sebule ambayo alikuwa ametoka kuivuruga.
He tore the place up. I jumped out of bed. Mind you, now my optic nerve is bent.
Nikaamka kutoka kitandani, siwezi kutembea.
I don't even have no feelings in my leg. I got up and I ran to the entrance of the living room to look, and I said, oh my God, he done tore this house up.
Nikaamka, nikakimbia, nikajisogeza kwenye mlango kuchungulia kule sebuleni.
And everything was put back in its place.
Nikakuta kila kitu kimepangwa sawa sawa.
Everything. And God spoke to me.
Mungu akanisemesha, akasema lile lipepo hakuwa na haki ya kuja hapa kuvuruga nyumba ya mtumishi mwanamke aliyeokoka amejazwa Roho Mtakatifu.
He spoke to me. He said, that demon had no right to come here and tear up this Holy Ghost filled woman of God's house. God said, I made him put everything back where it belonged before he went back down that staircase to hell.
Nimemwamrisha arudishe kila kitu kabla hajarudi huko kushuka kwenye hizo ngazi kwenda kuzimu.
God said, he is not going to leave. He said, I made that demon put everything back in its proper place.
Nimemwamrisha arudishe kila kitu kinachopaswa kuwa.
And God still does that for his people.
Na Mungu anafanya hivyo mpaka leo kwa ajili ya watu wa Mungu. Amini.
Still does.
Amini mnachosikia.
And right after that, my sister got saved, filled with the Holy Ghost at a church revival there in Milwaukee.
Baada ya hapo, dada yangu akaokoka, akajazwa na Roho Mtakatifu kwenye revival ya kanisa.
She came and she said, God told me to get you, to take you to church.
Akaja akaniambia, Mungu ameniambia nikupeleke kanisani.
And I said, I ain't going to no church.
Nikasema siwezi kwenda kanisani.
I got business.
Nina biashara zangu mimi.
I got a shipment of stuff coming.
Nina mzigo nataka kuja sasa hivi.
I got business. She said, no. She said, she kept saying, you'll never be a sorcerer again.
Akasema hapana. Akasema hutarudi tena kuwa mchawi.
She kept saying, you'll never be a sorcerer. I said, that's all right.
Hutarudi kufanya uchawi tena.
You know, that's how I make my money.
Nikasema ndivyo ninavyoingiza kipato dada.
And I've been to hell, and I'm still trying to get back into business.
Na yani tizama, nimetoka kuonyeshwa kuzimu, lakini bado nataka kurudi kwenye ile biashara.
And she said, you'll never be a sorcerer again. You going to church tonight. I said, I ain't going to no church tonight.
Dada yangu akasema unaenda kanisani leo, hutarudi kufanya uchawi tena.
I just got out of the hospital. She said, you're going to church, and we're going to get under one arm, and the other sister's going to get under, and we're going to be your legs.
Akasema tutakubeba mimi na dada huyu mwingine, tutakubeba, tutakuwa miguu yako.
Sometimes you got to be people's legs when they don't have the leg to stand on.
Wakati mwingine inabidi uwe miguu ya mtu kumpeleka kanisani, kumsogeza kwa Mungu kwa jina la Yesu.
Well, I'm preaching good to myself. And they took me to church, 3-night revival.
Wakanichukua wakanipeleka kanisani. Kulikuwa kuna mkutano wa revival.
And my girlfriend at the time, she said, you can't go to church.
Sasa msichana wangu, rafiki yangu akasema huwezi kwenda kanisani, huwezi kuokoka saa hizi.
You can't get saved. If you get saved, we going to miss. Because I had $1 million coming.
Tuna biashara sisi, kuna mzigo wa milioni 1 unakuja.
That was my first big paycheck. And she said, you give me the money, and I'm going to give you the 100.
Akasema hebu nipe hiyo pesa na mimi tutaendelea vizuri.
So,
Achana na mambo ya kanisa haya.
I'm being good to her brother. I said, you got it. It's a deal. So she went to church with me every night and made sure I didn't get saved.
Akasema sawa basi. Kila siku akakubali kwenda kanisani na mimi.
She opened up the door and hollered, come out of that church.
Akasema bwana, mimi nataka kufanya amani na ndugu zangu hao, ndugu yangu huyu.
You can't get saved. You got business. And that third night of being there in the church, pastor, he was preaching, and he stopped preaching, and he pointed to the back, and he said, you young man, you sitting in there in the back.
Akanifuata kila siku niende naye kanisani hakikishe nisiokoke. Siku hiyo pastor alikuwa anahubiri, akanyosha kidole akasema, wewe kijana uliyekaa nyuma hapo.
And you know how churches are. When the pastor points, everybody looks.
Unajua makanisa ni madogo.
And they all turned around.
Wote wakageuka kuniangalia.
And sister, they all turned around.
Na mimi nikageuka nikaangalia nyuma.
Guess what? I turned around too. I said, young man.
Nikasema kwamba kuna mtu mwingine sio mimi.
And nobody back there but me. I said, oh, no, you talking to me.
Hakuna mwingine nyuma yangu. Nikasema we, anaongea na mimi?
You're not talking to me.
Hawezi kuongea na mimi.
I didn't come here to get saved.
Mimi sikuja kuokoka hapa leo.
I got to satisfy my sister because she told me to come, so I got it.
Nimekuja kuweka amani na dada yangu tu. Ndio maana nimekuja hapa leo.
He said, come down here. Now you mind, I can't walk.
Akasema njoo. Kumbuka siwezi kutembea vizuri.
My legs like wet spaghetti noodles.
Akaniamuru njoo hapa madhabahuni.
And God gave me the strength.
Mungu alinipa nguvu, nikaamka.
I got up. I started walking to the front.
Nikaanza kutembea kwenda mbele madhabahuni.
And the girlfriend, she started screaming. I could hear her screaming.
Yule msichana wangu akaanza kupiga kelele pale pakuwa amekaa, no, no, nimekuambia usiokoke.
No, no, I told you if you go down there, you're going to get saved. You're going to miss out on $1 million. No, no.
Utakosa milioni 1 mzigo ule, biashara inakuja nzuri.
I stood there in front of that place, in front of all them strangers.
Nikasimama madhabahuni pale, watu hata siwajui vizuri, simjui hata mmoja pale.
God started talking to me.
Mungu akaanza kunisemesha kutumia yule mchungaji.
And that pastor, he started talking. He said, you were something in New York. You put spells on people.
Akasema wewe umeloga watu, umeua watu, umetesa watu, ulikuwa ni mchawi mkatili sana.
Because of you, people died. Scores of you are a mean sorcerer. I said, yeah, I'm saying to myself, how you know he wasn't there?
Nikasema ndio, lakini mtu kajuaje huyu?
Unajuaje huyu?
He said, God told me to tell you, he spared you.
Akasema Mungu ameniambia nikwambie, amehifadhi maisha yako.
God was talking. Remember you had that 357 Magnum to your ear and the trigger froze, but it worked this way.
Kuna wakati ulijaribu kujishuti na bunduki, kujiua, ikawa inakwama, ikashuti pembeni yako, unarudisha tena kwenye kichwa chako, unataka kujiua, inakwama.
When you put it back to your head, he said, that was me. I had my finger in it.
Ukijaribu kushuti kwingine inashuti.
He said, you remember when this happened? Remember when they tried to assassinate you off a car?
Unakumbuka? Unakumbuka walipojaribu kukuua, walikurusha kutoka kwenye gari, mguu wako wote ulikwaruzika na lami, Mungu akazuia magari yasije kukugonga.
You fell at 50 miles an hour and burned all the side of your leg off. And I stopped all the cars from running you over. He said, that was me.
Ni Mungu alikuwa anakuzuia.
You was there. You stopped that? God said, yeah, I stopped you because I had a work for you.
Akauliza Mungu, akawa anasema Mungu huyu akawa anamuuliza, hivi Mungu ulikuwa ni wewe? Sema ndio, ni mimi.
And that day, December 15th, 1971, I threw my hand.
Disemba 15, 1971.
God showed me a vision.
Mungu alinionyesha maono dunia nzima, China, Afrika, Pakistan.
Going around the world ministering. China, Africa, Pakistan. I'd have been to all those places ministering.
Sijawahi kwenda kwenye hizo sehemu hata siku moja. Nahubiri Injili.
Everywhere he told me I was going, I've been there once or twice.
Kote huko nimefika angalau mara moja au mara mbili.
And from December 15th, 1971 to now, over 51 years, been here, helping people all over the world, my dear sister.
Disemba 15, 1971 mpaka leo, miaka 51. Nimekuwa hapa nikihudumia watu kutoka sehemu mbalimbali duniani.
And I thank God for you giving me an opportunity. There's a whole lot more. But I thank you for an opportunity to tell about the goodness of God to brother.
Na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kunipa leo kushiriki na watu wa Mungu kuhusu wema na wa Bwana.
No, it's an honor. It's an honor to have you on.
Kwa kweli ni heshima kuwa nawe hapa.
But really quickly, before I let you go, I want you to talk about your book that you wrote about the dangers of profanity.
Hebu kwa haraka kabla hujaondoka, naomba uzungumzie kuhusu kitabu ulichoandika kuhusu hatari za kutukana matusi kutoka vinywa vya wanadamu.
Yes. See, what a lot of people don't know is that when they curse F and they say S, those are not words.
Unajua vitu ambavyo watu wengi hawafahamu. Wanapotukana matusi haya, hayo ni majina ya mapepo.
Those are actual names of spirits. And so I talk about it in this book here.
Tusi la Kiingereza,
The Dangers of Profanity, Stop Cussing. I don't know if it's, can you see it properly?
hatari za kutukana. Kuna kitabu hicho kiko Amazon, The Dangers of Profanity.
Yeah, it's clear. The dangers of profanity. Yes.
Yes. In this book, I talk about the names of actual spirits and what they do.
Hichi kitabu ninazungumzia majina yale matusi, ni majina ya mapepo yamebeba yale matusi,
Because when people say F and stuff like that, that's not a word.
ndio majina yao. Yani mtu wakiita wakitaja yale matusi, sio tu ni neno la tu kutukana, ni jina la pepo mtu anakuwa analiita.
That's actually that spirit's name. This particular page right here, I saw this sorceress
Niliona hawa chawi
when they were having an argument, and she said, I call F to destroy your life.
walipokuwa wakibishana, aliita, ninaita tusi hilo kuja kuharibu maisha yako.
The man grabbed his heart, died right in front of me of a heart attack.
Na kweli pepo liliibuka likakaba huyo mtu likaua.
It's not a word. It's an actual name of a spirit.
Ni jina la pepo.
That's rage. There's 7 levels of rage that the spirit works with.
Kuna maviwango 7 vya mapepo.
7 levels.
Maviwango 7 vya mapepo.
7. I'm talking about old stuff in this book that what helps you.
Anazungumzia mambo katika kitabu hicho.
I talk about how my mother anointed my head with oil and how she prayed
Anazungumza jinsi ambavyo mama yake alimwekea wakfu kwa mafuta ya maombi.
and how the witch there in the corner was saying, you my son, you're going to do voodoo.
Na jinsi yule mama wa kichawi kutoka Haiti alivyokuja kunifundisha uchawi.
And my mother said, no, you're going to preach the gospel. You're going to help people around the world.
Mama yangu alikuwa akizidi kusema hapana, utahubiri Injili.
And you see which one of them when they won. Mm-hmm.
Wow.
Haleluya.
Now, what does the S word mean?
Oh my God.
Hilo
Because I know you said that the F and S
Here.
tusi lenye S ni nini?
F is
specifically.
Mungu anisaidie.
rage. F is rage. 7 levels of rage. When I first did, when that sorceress, excuse me, did that, then I said, I want F to take over my life.
Ni matusi yanayotamkwa kwa hasira.
And the ground opened up, a trap door opened, and a little tornado came out.
Ardhi ilifunguka, tornado ilikuja.
I called it. I got a book on that too. Called it the Nima cycle.
Inaitwa Nima cycle.
The Nima cycle.
Yaani mzunguko wa Nima.
The Nima cycle is an actual, when you curse, curses happen.
Ukitukana zile laana zinatokea.
It happens. Because when they, I'm going to tell you, if you look at the almanac, the Africans and slavery put a curse on this country because prior to slavery, there wasn't any tornado.
Ukimtukana mtu, ukimlaani mtu, inatokea. Ukiangalia Waafrika wakati wa utumwa, kabla ya utumwa kulikuwa hakuna vimbunga huko
There wasn't any Nima cycle.
No way.
Marekani. Kulikuwa hakuna.
Look it up.
Really?
Angalia kwenye kitabu cha Almanac.
What do I look up? I'm going to write this down.
Look up the almanac, and you'll see, you do research on it, and you will see where
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nielezee vizuri. Almanac ni kitabu au mtandao, ni ulikuwa kwanza ni kitabu. Sisi ambao tunapenda bustani, kulima na wakulima, unatumiwa kila mwaka kwamba mwaka huu mvua itanyesha wakati fulani, anza kupanda wakati huu, panda mbegu hizi, na mle ndani kuna matangazo ya watu wanaouza pembejeo za kilimo.
Hicho kitabu, hiyo almanac anayozungumzia, anamwambia huyu mama, ukifanya research kwenye miaka ya zamani, zamani sana, na hicho kitabu kilianzia zamani, miaka hiyo hiyo zamani sana, kulikuwa hakuna vimbunga vinakuja katika nchi hii. Ila baada ya watumwa kuja, sasa anaelezea kutoka Afrika waliokuwa wanaletwa Marekani, anaelezea
These Africans, because when they, no offense to anyone, but when they
hawa Afrika hatudharau mtu yoyote.
set the ships and the traps and the drag nets and stuff like that, they pull all of the people, from the different
Walipokuwa wanakamata watumwa, walivuta mtu yoyote kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, mataifa mbalimbali Afrika na makabila.
nations, they was pulling sorcerers too, and they didn't know it because they all was the same color.
Walikuwa wanakamata wachawi pia, na hawakujua, kwa sababu wote wamefanana.
They had no idea.
Wanaona watu tunakamata tu ni Waafrika, tunataka watumwa.
They didn't know. They didn't know nothing about no witchcraft. They didn't know. It was out to try to get some money.
Walikuwa hawajui chochote.
They chopped their cotton and stuff.
Wao walikuwa wanataka wachukue watumwa wauze.
So they was pulling sorcerers too and didn't even know it.
Walikuwa wanavuta na watumwa pia.
And you know that 3 out of 10 of them were sorcerers and sorcerers.
Ukute 3 kati ya watu 10 walikuwa ni wachawi, na walikuwa wanajua jinsi ya kuita laana na mambo mengine.
So they was pulling them, and they knew how to cast spells and fetishes and stuff like that. And when they came,
Walivyokuja sasa,
they started in the Nemo cycle.
walianza
And the same thing, when I cursed, the ground opened up and the tornado came out and was spinning, and it went right inside of my body.
wakaanza hiyo Nimo Sako. Kwa hiyo na yeye huyu wakati anatukana, wakati alitukana,
And it was spinning.
tornado ilifumuka kutoka ardhini ikamjaa mwilini mwake.
And that night, when I was laying down, and I got the whole story in a book dealing with this, when I was laying down, the closet door burst open, a big old green creature with wings, a big nasty green creature with wings.
Hiyo story iko kwenye kitabu hicho. Nilikuwa nimelala chini, hii kabati lilifumuka, mnyama wa kijani ana mabawa libaya, lina sura mbaya sana.
I said, oh, listen to what that sorceress did.
Likafumuka kwenye kabati chumbani kwangu.
It came out of the closet and it stepped
Likaja
on my arm.
likakanyaga kwenye mkono wangu, kakanyaga mkono ukapasuka, ukatoka damu.
It stepped on my arm, and my arm burst open with blood. See, came out of the closet and it stepped on my arm, and he says,
Alitoka kwenye kabati kakanyaga mkono, likasema hilo lipepo, jina lako.
my name is F, all four letters.
Haleluya.
He said,
Hilo ni tusi ambalo sitakaa nilitamke mdomoni mwangu. Ni tusi la Kiingereza, linaanza na neno F. Akasema jina langu, akatamka hilo tusi. Ndicho alichomwambia wakati anakanyaga ule mkono. Haleluya.
you called me out of the pits of hell.
Umeniita kutoka kwenye vilindi vya kuzimu, karibu katika uchawi.
Welcome to witchcraft. Every time somebody's out there cursing, you don't even know.
Kila wakati mtu anapotukana ni uchawi wa kutumia mdomo, kinywa.
You enter every time you cuss into a realm of witchcraft and that spirit.
Kila mtu anapotukana uko katika viwango vya wachawi. Unatamka laana.
And I'm going to tell you another thing.
Ni aina ya uchawi kutamka laana kwa watu, kulaani watu.
I tell people, please don't curse because you don't know what you're doing.
Nawaambiaga watu, tafadhali usitukane watu, hujui unachokifanya.
And these guys, these rappers who are cursing on these songs, and you see a lot of them die early.
Unaona hao wanaoimba nyimbo za rap wanatukana ovyo kwenye manyimbo yao.
You know why they die early like this, sister?
Unaona wengi wanakufa mapema. Unajua kwa nini wanakufa mapema?
Because the spirit of F, it and S, it takes months and weeks out of their lifespan.
Kwa sababu hayo mapepo ya hilo neno F na S inachukua miezi na miaka. Kila wanapotamka inapunguza miaka na wiki katika maisha yao, inachukua.
You say, what are you talking about, Earthquake? Check it out, man. I'll give you nothing but scriptures. You'll see the Bible says, be not wicked over much.
Biblia inasema
Why should you die before your time? Please
haya, hilo andiko tutalivuta kwenye Biblia. Ngoja tulitafute. Sio tulitafute, ngoja tulivute kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hilo liko katika kitabu cha Mhubiri 7:17. Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time? Hebu nisome kwenye kitabu cha Mhubiri kinavyosema 7:17, kinasema usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Hilo ndilo andiko analolizungumzia mtumishi wa Mungu sasa hivi. Tuendelee.
ask this. What is it? Every time you call up the spirit, not knowing it, by conjuring it up, every time you curse, it's taking weeks and months out of your life.
Kila wakati unapoita mapepo haya bila kujua, kwa kutukana, kutumia yale matusi unayotamka, ni unaita mapepo, yanakuja, yanapunguza mawiki na miezi kutoka kwenye maisha yako.
That's why you see a lot of these rappers die early.
Ndio maana waimba rap wengi wanakufa mapema wakiwa vijana.
A lot of them die early.
Wengi wanakufa mapema, wengi wao, hasa wale, hata wale wanao Kuna
Even some of the comedians, F this and MF that, die
haleluya, huku kuna wale wachekeshaji. Inakuwa ni kama maonyesho, watu wanalipia kiingilio kuja kuangalia na kuwasikiliza. Katika vichekesho vile, wote, karibu wote ni kutukana tu. Lugha yao lazima watukane, watumie lugha ya kutukana kufurahisha na kuchekesha watu. Unakuta wale wengi wao pia, anasema mtumishi wa Mungu hapa, wengi wao pia wanakufa mapema kwa sababu ni yale mapepo. Kila tusi ni kuna pepo yuko nyuma yake. Mtu anakuwa anamuita lile pepo na lile pepo linapunguza siku, wiki na miezi katika maisha yake. Tuendelee.
early. Not even understand. Not even, they don't even understand that when you say M and then F, what happens is that you are unknowingly cursing somebody or your own mama.
Hawaelewi wala hawaelewi kabisa. Unaposema tusi, mtu anatukana mama yake bila kujua, unalaani mama yako mwenyewe na mama wa yule nani, yule unayemtukana kutumia hilo tusi.
Yeah, I'm a sorcerer, ex-sorcerer, used to be one.
Kumbuka mimi nilikuwaga mchawi,
I joined the Holy Ghost Club back in 1971, been there ever since.
nilijiunga
But prior to that, I know about this.
kambi ya Roho Mtakatifu mwaka 1975. Ninajua ninachoongea. Nilikuwa huko toka nikiwa mdogo kwa wachawi.
And you cannot do that because when I was growing up as a sorcerer, and I would hear people cussing around their mama's house and stuff like that.
Huwezi kufanya hivyo. Wakati nakuwa kama mchawi, nilikuwa nakuja kulaani, natukana kwenye nyumba za mama zao.
You so, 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 so. What happens is that spirit that comes, Isaiah 29:4, will jump on their mama.
Lile pepo linakuja, Isaya 29:4.
It will jump on their mama because they don't understand it.
Atarukia kwa mama yao kabisa.
It will jump on their mama, and I hear every last one of the women before they die, they'll always say this.
Itarukia mama yao. Kila mmoja wao kina mama niliyotukana hivyo, wengi wao wakati wa kifo ni moyo umekamatwa, shinikizo la moyo.
They have that spirit on them that feels real heavy, and they will say, if I can just live long enough to see my child grown, 16 or 17, I'm ready to die.
Wanasema ningeweza nikaishi,
Every last one of them that their children be cussing around them, that spirit jump on them, every last one of them die.
nikaishi maisha nikaona wanangu wanakuwa. Walioruhusu watoto, yani wamama walioruhusu watoto wao watukane hayo matusi karibu nao, na hao kina mama hawajaokoka. Kila mmoja wao alikufa mapema na alikufa kwa tatizo la moyo, moyo kushinikizwa, moyo kukamatwa, kifua kuuma, vitu vya hivyo, kwa sababu ni yale mapepo yalikuwa yameitwa, ameruhusu yale mapepo yanazungumzwa kwenye nyumba yake, yanatamkwa kwenye nyumba yake, yalikuwa na haki ya kumaliza.
A heart attack, a stroke.
Au ni stroke, hawawezi kusogea kwa sababu hawakuelewa.
Some of them can't move because they didn't understand. And the devil ain't going to tell you that when you speak in that thing, that these things are going to attack your mother by putting those two initials together.
Na shetani hata kwambia kwamba unapotamka hayo matusi itashambulia hayo maneno mawili, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Come on, y'all. My people destroyed for lack of knowledge. If God's people destroyed for lack of knowledge, imagine what the sinner is going through.
Fikiria wenye dhambi. Yaani anasema iwapo watu ambao hawajaokoka yaani Mungu amesema watu wake yeye Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unajua msemo ni mzito sana. Unaangamiaje? Unateseka duniani, unakosa mbingu. Kuna kuangamia kwa njia tofauti, njia nyingi sana. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtumishi wa Mungu anauliza swali, hebu niambie, wale ambao wako kwa dhambini hawajaokoka, ni nini kinawapata? Kwa kukosa maarifa, maarifa ya kiroho. Kwa anasema wale wanaoruhusu watu watukane kuwazunguka. Hili ni tusi ambayo ni tusi anatukanwa mama mtu, tusi ambalo sitakaa nilitamke mdomoni. Mtanielewa watu wa Mungu, mtanisamehe. Mnaoelewa Kiingereza mtawaelesha wengine, lakini ni tusi baya sana, anatukanwa mama wa mtu. Au mwingine ndio lugha yake ya kuongea kwenye masinema haya na kwenye manyimbo haya ya kidunia, hilo neno linatamkwa tu. Mtu anatamka akiwa na hasira, mtu anatamka akiwa na uchungu na mtu anataka kumlipizia kisasi au kumuumiza au kumharibu maisha yake, wanapenda kutumia hilo tusi. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanatukana kuzunguka, ni walio kuzunguka, ni utubu, ni kufuta hayo maneno kwa jina la Yesu, ni kutubu kwa kumaanisha kabisa. Tuendelee.
That's why God told me to write this.
Ndicho maana Mungu amenielekeza niandike hichi kitabu.
Now, this is volume one. This is volume one. Now, I'm going into a whole lot more in volume two.
Hiki ni volume 1. Kuna volume 2, nitakuja kuandika mengi zaidi tukihusiana na haya mambo.
We're going to be dealing with this because God wants his people.
Mungu anataka watu wake wafunguliwe.
Evangelist Christian is cussing just yesterday.
Amen.
So I have a question for you.
Well, yes, please.
What does the house look like spiritually where there's cussing all the time, constantly?
Anasema nyumba, swali. Nyumba inaonekanaje ikiwa kuna watu wanatukana tu ovyo hapo ndani, manyimbo yale yanayotukana
It's just like their way of life, always swearing. What does that look like spiritually in their house?
It's bad.
tukana tu?
It's bad.
Anasema ni mbaya sana. Manyimbo ya rap yanatukana matusi sana tu.
Isaiah 13. Oh, God, I wish I brought my Bible.
Isaya
Isaiah 13 chapter.
13.
You'll see the word Satyr, S-A-Y-T-R.
Kuna hilo neno seder, seder.
S-A-T-Y-R. Satyr. It talks about dolphin. It talks about owls.
Tutatafuta hilo andiko.
It talks about all kinds of creepy spirits and things of the night right there in Isaiah 13.
Isaya 13. Wanyama mbalimbali wanaotoka usiku.
And that's what your house will turn into, a person cursing.
Ndipo nyumba yako inakuwa kama hivyo.
And every time
Mabundi, manyama yale yanayowashirika kipepo.
a person curses, that thing comes and it goes inside of the walls.
Kila mtu anapotukana, hilo pepo linakuja, linaingia kwenye kuta.
Habakkuk 2:11, they go. You call them out of the ground, Isaiah 29:4.
Unaweza kutoka kwenye kuzimu, Isaya 29:4.
They go and they settle in the walls of the house. They settle in the walls of the house, and it causes the house to start to squeeze in amongst itself because there's so many in there.
Wanatanda kwenye kuta za nyumba. Yanasababisha ile nyumba inakuwa kama inafunika wale watu, inawabana wale watu.
See, and they love the north wall. The north wall of a house is where they do a whole lot of the embassy work in.
Wanapenda kuta za north, magharibi.
They spread out from the north part of those walls, and they take over the other part of the house.
Haleluya.
Oh, people in witchcraft know that. See,
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mtu anayeruhusu nyumba yake watu watukane, inaita mapepo yale yanayowakilishwa na yale matusi kutoka kuzimu. Yale mapepo yanakuja, yanapenda kunasa, kutanda kwenye kuta za ile nyumba. Na nyumba ile inakuwa ina hali kama vile sehemu ambayo iko hewa inakuwa ni nzito, sehemu ambayo inazidi kuwa nafasi inakuwa ni ndogo, sehemu ina mshinikizo fulani. Na anasema wanapenda sana kuta za kaskazini. Hicho ni kitu ambacho hata mimi naweza nikakihakikisha. Kuna wakati nilikuwa najaribu kuelewa. Kuna nyumba fulani huwa katika huduma unakuta nyumba fulani zina mateso ya tofauti. Yaani nyumba zilizoko kwenye kona, nyumba fulani fulani unakuta hii nyumba, kuna nyumba fulani iko chini mtaani, huko tukipita barabarani mtaa kama watano hivi. Hiyo nyumba kila tukipita mtu mpya kahamia. Hiyo nyumba kila tukipita wanauza vitu vyao nje. Yaani unajua mtu ambaye pesa imebana, wanauza vitu, nguo. Hiyo nyumba ikija familia mpya, baada ya muda kidogo tu wanapitia hicho kitu. Na nyumba inabadilisha watu. Mume wangu akaniambia hiyo nyumba imebadilisha watu, familia sijui ni ngapi toka tumehamia hapa. Tumeshindwa hata kuhesabu. Hawakaagi watu kwenye hiyo nyumba. Nikamuuliza Roho wa Mungu, hivi ni kwa nini hivi nyumba inaweza ikawa ni tatizo? Akaniambia ingia, chunguza. Hili neno analosema huyu mtumishi wa Mungu ni kweli kabisa. Nyumba zilizoko kwenye kona ya mtaa, mwisho wa mtaa, yani kuna kona, zinahitaji maombi maalum sana. Na mtumishi wa Mungu anasema zinapenda mapepo zile mtu anapotukana. Ndio maana tunafundisha somo la madhabahu, kutunza madhabahu ya ndani ya nyumbani kwako. Usiruhusu watu wakaangalia TV hizi za kipuuzi, manyimbo ya Bongo Flava. Wewe unadhania unawaridhisha watu watulie, wafurahi, lakini mapepo kitu kikitamkwa kwenye nyumba yako kinaleta yale mapepo. Na wanapenda ukuta wa kaskazini. Na kaskazini ndiko ambako wachawi, anasema wachawi wanajua maana ya kaskazini. Wanajua vizuri sana na wanatumia vizuri sana hiyo. Ndio maana hamna mchawi asiyetamka kitu wanapotamka laana. Tusikilize, tuendelee kusikiliza tafadhali.
says, I will ascend. I will be like the Most High. I will go to the sides of the north.
Haleluya.
And God kicked him out, right?
Shetani, kumbuka alivyotamka kwamba wakati ule anataka kujiinua dhidi ya Mungu.
Yeah. So
Hebu tuangalie hilo andiko linasema vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanapenda kuweka maandiko katika mpangilio. Tuanze na lile andiko alilotamka mwanzoni kwamba mtu akitukana ndani ya nyumba, machukizo yakifanyika ndani ya nyumba, matusi yakitamkwa ndani ya nyumba, zile pepo zinaitwa kutoka kuzimu. Isaya 29:4 kama sikosei ndo amezungumzia hiyo. Yanakuja, yanapenda kuanzia ukuta wa kaskazini. Anasema wachawi wote wanajua hiyo kanuni. Wananasa, wanapitia ukuta, wananasa, wanatanda kwenye ukuta wa kaskazini ya nyumba. Kuanzia pale kwenye ukuta wa kaskazini ya nyumba, wanatandaza kwenye nyumba nzima, kuta zote. Ndio unakuta hiyo nyumba sasa inaanza kuwa na yale mateso ya wale adui. Na andiko aliyotumia hapa ni Isaya 13:21. Ukipenda unaweza kusoma na 22, lakini Isaya 13:21 inasema, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao Zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Ngoja nikuelezee hili jini linaloelezewa ni lipi. Ukisoma kwa Kiingereza Isaya 13, Isaiah 13:21 inasema hivi: But wild beasts of the desert shall lie there, and their houses shall be full of doleful creatures, and owls shall dwell there, and satyrs, S-A-T-Y-R-S, S-A-T-Y-R-S, shall dance there. Hili pepo ukili Google maana yake, tunapenda kujua, yani mtu uelewe, ni afadhali utandike watoto wako nyumbani kwako, uwe mkali. Kuna watumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu na watu wawili nawafahamu. Mmoja yuko hapa, mmoja yuko hapa, yuko mkoa fulani, watu tunaendaga kushiriki naye sana huduma. Mungu atakitujalia tutaenda hivi karibuni. Hawana TV ndani, hawawashi TV. Yaani huyu hata TV ndani yake huyu wa hapa hana. Hana. Mwingine namjua yuko Afrika. Wana sababu. Wanalipa gharama wasije wakahukumiwa kwa ajili ya watu wa ndani ya nyumbani kwao. Sasa wewe kama una TV, kuwa mkali kuhusu TV yako. Unaokoa roho za watu na unaepuka hukumu ya kuruhusu vitu vichafu vibovu kufanyika ndani ya nyumba yako. Hili jini nililotamka hivyo, jini hilo ni jini kwenye wanasema kwenye kundi au class, kundi la mambo ya ngono, ulevi, liko huwa misituni, huwa juu lina umbo la mwanadamu, masikio ya farasi na mkia. Na Warumi walikuwa wanaliweka kama vile mtu mwenye, yani ana kwato za ng'ombe. Watu wa Warumi walikuwa wanafuatilia hilo pepo. Ni jini la kiume na lina mambo ya hayo ya ngono. Sitaki kuelezea sehemu zingine zake za mwili zilivyokaa. Kwa hiyo watu wa Mungu, hapa lazima hili somo tulishike. Usicheze na watu ukaruhusu wakatukana tukana kuzunguka. Ndio tunapita mitaani wanatukana. Huku tunaendesha, unakuta mtu kwenye gari ya pembeni anapiga miziki ya miraa mba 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 mba. Nafunga madirisha na washa nyimbo zangu za kuabudu. Namuombea toba yule mtu. Najiombea utakaso, naendelea na safari zangu. Kwa hiyo mnakuta vituo vya basi wana, ndio maana mtu wa Mungu tunasema weka alarm kwenye simu kila saa kamili ikifika kamili unaomba. Unaomba kimoyomoyo. Tubu, omba. Andiko lingine alilolitamka lililofuata baada ya kuelezea kwamba mapepo vile, ndio maana unaombea nyumba yako pia, unatakasa. Haleluya. Tuende andiko alilosema linalofuata, maana wanazungumza kwa haraka na nikataka ni pause tupate maandiko aliyotumia. Habakuki 2:11 inasema, kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika miti italijibu. Habakkuk 2:11, for the stone shall cry out of the wall, and the beam out of the timber shall answer it. Kuta zinanena. Kuta, ndio maana watu wanamsemo wanasema kuta zina macho. Kuta zina macho. Kila kinachofanyika ndani ya nyumba yako, ndani ya mahali fulani, haya manyumba ya wageni haya zina macho. Na hebu fikiria mapepo yaliyotanda kwenye mahoteli na nyumba za wageni ni pepo za aina gani? Ndio maana mimi nilielekezwa miaka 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 kabla hata sijaolewa. Nikiingia, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi ya mkataba mkoa mwingine. Naendesha naenda kule, nakaa kule siku 3 4. Nilikuwa nafanya kazi ya mkataba hospitali. Nilikuwa naelekezwa na Roho wa Mungu, inabidi nikae hotelini. Nikifika tu ninaombea, natakasa kile chumba. Sisi tunaamini unanunua mafuta dukani ya mzeituni, unayaombea, yanabarikiwa, unatumia mafuta ya upako, unatakasa chumba. Nilikuwa naomba, sisi tunaamini mafuta ya upako. Shetani amefanya agenti wa uongo, watumishi wa uongo wa Mungu, wasio hata wa Mungu, Wanatumia mafuta, kwa hiyo yale mamlaka ya kutumia mafuta watu wengi wameacha. Hilo ni somo la siku nyingine. Lakini tuzungumzie hapa, anazungumzia kuta. Kuta zile zinakamata kile kinachoendelea kwenye nyumba yako. Na andiko la mwisho ambalo nataka kuzungumzia sasa hivi katika hii sehemu tunayotaka kuendelea na hili huu shuhuda ni Isaya 14 mstari wa 13 14, ambapo shetani alisema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Angalia umuhimu wa kaskazini tena hapa. Ndipo anaendelea 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kaskazini ina maana fulani katika kiroho. Ndicho kitu ambacho tunataka tuseme hapa. Hebu tuendelee. Naona inakaribia kupause katika sehemu hii, lakini tumalizie kipande hiki afu tutaendelea tena. Bwana Yesu akubariki sana.
What happened? He says, I will ascend. I will be like the Most High. I will go to the sides of the north.
Nitainuka.
And God kicked him out, right?
Nitainuka. Mungu alimfukuza shetani alivyosema vile, kwa sababu hawezi kupata kaskazini.
Yep. So what he wants to do, since he couldn't get the north part where God is, he wants the north part of your house.
Anataka kaskazini ya nyumbani kwako. Kaskazini ya nyumbani kwako.
Oh, somebody wake up to that day.
Anasema mtu aamke kwa jina la Yesu.
Yeah, he wants to set an embassy in the north side of your house, in your room, particular room, because he wants to have perimeter.
Anataka aweke ubalozi kaskazini ya nyumbani kwako, kwa sababu anataka kutawala.
He wants the north. Anybody in witchcraft know that?
Wachawi wanajua,
They know that. They can go and find the exact spot and say, oh, that's the north part of your house.
wanaingia, wanapata hasa sehemu ambayo wanasema kaskazini ya nyumba yako.
Yeah, he ain't changed. He still wants that.
Wanatumia hiyo hata wachawi, kaskazini ya nyumbani kwako.
So what you do, you get your blessed oil. I talked about oil.
Anasema tumia mafuta, nimetoka kusema hivi,
You go in there and you go throughout your house and you set a barrier like my mother did for me.
zunguka kwenye nyumba yako, unaweka wigo kama mama yake alivyomwekea huyu mafuta.
And you're going to see a difference. And that's why the house feels doleful.
Isaiah 13:21 and 22.
Anasoma Isaya,
But wild beasts of the desert shall lie there, and their houses shall be full of doleful creatures, and owls shall dwell there, and satyrs shall dance there.
nimesoma hiyo.
What's a satyr?
Anazungumzia hilo jini sasa, hilo seta jini,
A satyr is a half, it looks like he ain't no man. It looks like a half man with a bottom like a goat and hoofs like a goat.
sio mwanadamu, nyusu mwanadamu, chini ni kama mbuzi na kwato.
Is that like the Lion and Witch in the Wardrobe?
Kuna hiyo sinema ilitengenezwa hapa eti wanasema sijui ya watoto waangalie.
That's a satyr. And I tell people, you need to be careful watching that movie because some of that stuff ain't always should be.
Really? Because we were always taught that that movie was a Christian-based movie.
Achana na hizo movie. Hiyo sinema eti ni ya Kikristo. Mkristo eti alitengeneza hii.
Look at my face.
Anasema angalia uso wangu, achana nayo.
That's how one of my sons used to do. And he's like, yeah, right, Dad.
Achana na hizo sinema za hivyo. Anasema acha kabisa.
He's a little boy do that. Yeah, right, Dad.
Walitengenezea watoto katuni ya hivyo. Sifanye mchezo.
Get out of here.
Wow. And in that movie, they call it a faun, but it's a satyr.
Anasema achana na hayo mambo.
Yeah, satyr.
Hilo jini lilikuwepo kwenye hiyo sinema.
Satyr.
And so what are they? So they're half man, half goat.
Anasema nusu mwanadamu nusu mbuzi.
Yeah, it dances in the house of a backslider. That's what the Bible
Mm. And what does it do?
says.
Anasema na hilo lipepo linakaa ndani ya nyumba ya mtu ambaye aliyerudi nyuma kiroho, backslider, mtu aliyeokoka alafu akaacha wokovu, anacheza cheza bado na dhambi. Hilo lijini linapenda kukaa ndani ya nyumba yake. Anaendelea kuuliza mtumishi wa Mungu hapa, dada yetu.
It's a horrible creature, and you don't want to see it coming down a hallway in your house.
Anasema ni wanyama, hutaki kumuona anakuja nyumbani kwako
Mm.
You don't want to see it.
anapita.
It'll tear your house up.
Hutaki kabisa. Hutaki avuruge nyumba yako.
See, you don't want that. And it's in the Bible.
Hutaki kabisa.
Well, you making it up. No, if it's made up, God made it.
Anasema hii hatujatengeneza sisi, Mungu ametupa siri hizi.
See, it's a terrible creature, doleful creatures.
Ni mnyama asiyefaa.
You see where it says right there?
Hafai kabisa.
Full. Did it say a few? It said your house will be
Nyumba yako
Cool.
filled or full of doleful creatures when you keep cussing.
itajazwa na hayo wanyama. Ukiendelea kutukana, kuruhusu watu kutukana, nyumba yako itajaa hao wanyama waliotajwa kwenye andiko ambalo tumelinukuu hapa.
Now,
Na kwa ajili ya mtu alipate andiko vizuri, Isaya 13:21 inasema, na lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Isaya 13:21. Tuendelee.
owls.
Huh?
It says owls too.
Owl, yeah.
I hear that owls is of the occult sometimes too.
Anasema bundi. Bundi wanatumika katika mambo ya kichawi.
Yeah, it's the same. When people build houses, they're superstitious.
Anasema watu wanapojenga na wanaamini mambo ya nguvu za giza, wanaweka wakijenga, wanaweka aidha mti au bundi, sanamu yake, eti ndio
They'll put superstition. I'm sorry. They'll put a, when they get to building a house, they'll either put a tree on the top of the house or an owl. The owl is supposed to watch. You ever see these houses with owls on them
I've
inalinda nyumba.
in your neighborhood?
seen them, yes.
Yeah, those owls are supposed to ward off evil spirits, and they don't.
Hao bundi eti ndio wanafukuza pepo, ndio wanakaribisha.
They bring evil spirits into your house.
Yaani hapo wamedanganywa hicho kitu, wanawakaribisha vizuri kabisa kwenye nyumba.
They bring them in there. You don't put no owl in your house no more. You do it, go downtown and get your gargoyle off the office building and put him in your house, on top of your house.
Usiweke bundi kwenye nyumba yako. Ni sawasawa uchukue, kuna ligago mapepo fulani hapa yanatengenezwa sanamu yako juu ya nyumba ya watu.
Yeah, you don't do that. They dance there. In other words, the satyrs shall dance there.
Hilo lipepo litacheza kwenye nyumba hiyo.
If you're in your house getting on the good foot and you trying to sleep and you should have repented years ago, but people won't want to repent because they got this new doctrine out now that once saved, always saved.
Unataka kulala. Watu hawataki kutubu. Weti watu wanadanganywa siku hizi.
You can commit adultery, you can do fornication. So look, everybody can do that but me.
Amen.
Everybody can do that. I said,
Anaendelea, naomba niseme hii sehemu aliyosema. Anasema sasa hivi watu wanaambiwa mafundisho potovu kwamba eti ukishaokoka tu mara moja inatosha, umemaliza kazi. Upasi kujitakasa, upasi utakaso, upasi kutubu tena, upasi kutengeneza na Mungu. Ukishaokoka umemaliza. Ukiokoka basi hutapoteza WOKOVU. Hakuna kitu kitakachokunyang'anya WOKOVU. Anasema huo ni uongo. Eti watu wanaendelea kufanya dhambi zao, wanaambiwa ulishaokoka wewe inatosha. Anasema kila mtu aendelee na kuamini hivyo, anayeamini hivyo, lakini anasema sio yeye, hataki kushiriki hayo.
well, wait a minute. Yeah, Earthquake, you can't get saved once saved, always saved because you was a sorcerer. You can't go and do that. Oh, so you can smoke, yeah, I can smoke. You can commit adultery, yeah, I can commit adultery. You can commit fornication, yeah, I can commit fornication.
Anasema yani unaweza kuendelea kuvuta sigara, kufanya uzinzi, kwenye uchawi.
So you mean people can't go back to the witchcraft? Oh, no, you can't do that. No.
Wanasema
And I don't want to. I hate
wanamwambia eti wewe kwa sababu ulifanya uchawi upaswi kurudi kwenye uchawi. Lakini sisi wengine Mungu anaelewa. Sigara unajua ngumu kuacha. Unaelewa sasa, unajua mwili tena ni dhaifu, mambo ya kuzini, mambo ya ngono, na tukaendelea tu. Wanamwambia watu hivyo. Anasema wao wacha waendelee tu na huo uongo.
that because I was forced into it.
Anawaambia.
But I'm saying they have certain levels of it.
Anasema mimi uchawi nililazimishwa.
Get out of here.
Na kuna viwango anasema achana na dhambi zote.
You're gonna roast in hell. You're going to roast in hell. Get out of here. That's doctrine of the devil.
Achana na yote.
Because if you do that, God said, if you do this, if you do that, then you'll remain blessed.
Hizo ni dini za shetani. Usipofanya hayo, tumeambiwa Kumbukumbu la Torati, unaingia kwenye Kumbukumbu la Torati imetuambia laana, utakuwa umechagua laana.
But if you do the opposite, you get under a curse in the book of Deuteronomy, the 8th chapter, I believe it is, the 8th or 11th chapter. See, and it goes on. 22, look what 22 said.
And the wild beasts of the islands shall cry in their desolate houses, and dragons in their pleasant places.
Mstari wa 22, Isaya 13:14.
And her time is near to come, and her days shall not be prolonged.
Ngoja nisome hilo andiko, mstari wa 14. Bwana Yesu anisaidie. Najitahidi kuweka maandiko sawa sawa. Isaya 14, Isaya, haleluya, haleluya. Isaya hiyo 13 tumeshasoma 21, sasa tunaenda kusoma 22. Nayo inasema, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome ya zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa, na wakati wake ukaribu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Tuendelee na ushuhuda.
That was God saying, you get to messing around, you cussing, like I said, or a blank you, or a blank you, or a blank you.
Anasema unaendelea matusi kama hayo ndani ya nyumba yako, unapunguza siku zako, unakaribisha maroho kukaribia kwenye nyumba yako.
After a while, you're going to start shutting your own days off because you are inviting spirits to come in, and every last one of them trying to get you to die before you repent.
Kila mmoja anatafuta kuondoa maisha yako, kupunguza maisha yako, uende kuzimu.
That's the Bible. I didn't put that there.
Hiyo ni Biblia, sikuweka mimi hapo.
That's the Bible.
Hilo ni neno la Mungu.
It's good word. Good word.
Ni neno jema sana.
Well, you know what, Earthquake? We didn't get to your heaven experience, but I would love to have you
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kipande kinachofuata kuhusu shuhuda, jinsi ambavyo alipewa maono akaona mbinguni. Bwana Yesu akubariki. Kama unasikiliza ujumbe huu hujaokoka, kuna link ya video ya kukuongoza sala ya toba na kukueleza jinsi ya kuomba sala ya toba sawasawa ukivunja maagano na ulipotoka. Jinsi ya kutunza utakatifu, tuna maelekezo tutakupatia. Unatakiwa utubu, ubatizwe kwa jina la Yesu Na unatakiwa upate mafundisho ya jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama huna vyote vitatu, mpendwa, hujaokoka sawasawa. Utafika malangoni, Bwana Yesu atasema sikutambui, wewe sio wa kwangu. Hiyo lazima niseme ukweli. Sio dini, ni Biblia. Kwa hiyo vyote vitatu tutakuelekeza uende wapi kutokana na mji uliopo. Kuna watumishi wa Mungu wapo wachache, wachache wanaobatiza kwa usahihi, sio kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, bali kwa jina la Yesu, kwenye maji ya asilia, bahari, ziwa, mto, kijito, sio bwawa lililojengwa na mwanadamu. Ndivyo Mungu ameelekeza na kuconfirm. Hiyo ndio jinsi ya kubatizwa. Ukitaka kusoma Biblia, usome Biblia. Kama huna neno ndani yako, huna alama ya Kristo. Bwana Yesu anaweza akakwambia mimi sikutambui. Usijihatarishe maisha yako ya milele namna hiyo. Jehanamu ni mateso ya kudumu. Karibu, tutakupa ratiba ya kusoma Biblia. Uanze kusoma wiki moja, siku moja baada ya nyingine, kwa ajili ya kuokoa maisha yako wewe mwenyewe, na pia uweze kufundisha wanaokuzunguka. Usipomshuhudia Kristo, ni vigezo kimojawapo ya vigezo vya kuingia mbinguni. Utakataliwa mlangoni, mpendwa. Tafuta mtu wa kumfundisha neno. Utafundishaje neno kama wewe huna neno? Utakuwaje na silaha dhidi ya shetani kama husomi neno? Kwa hiyo tutakukaribisha na tutaendelea kufundisha, tutaendelea kushuhudia, hasa wamama. Wamama, mimi nitasimama nanyi jinsi Mungu atakavyoniwezesha kunipa neema. Nitasimama nanyi, tutaenda kujifunza mambo kadhaa kwa ajili yetu sisi kina mama. Ubarikiwe sana na asante kwa kusikiliza mpaka wakati huu.